Kasi ya mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan mbele ya mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Stephen Byabato. Katika kipindi chote cha mbunge wa jimbo la Bukoba mjini kuwa madarakani, ni shangwe, vigeregere pamoja na mafanikio kibao kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba. Hii inatokana na kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miongoni mwa kasi hizo ni utoaji wa magari kwa ajili ya kusambaza umeme katika kata zote za manispaa ya Bukoba, ujenzi na uwezekaji wa soko upande wa kuuzia ndizi, ikiwa fedha za ujenzi wa upande wa pili zimekwisha patikana. Mengine ni utoaji sare kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza katika kata zote za manispaa ya Bukoba. Hapa alitoa sare 20 kila kata, ambapo wanafunzi 280 walinufaika.
Jina naitwa Shani Atiamiri, nasoma katika shule ya msingi Rwamishenye na kushukuru mbunge Stephen Rujaoka Byabato, naibu waziri, kwa kutusaidia uniform, mwasaidia pia na wazazi wetu ambao hawajiwezi. Umeweza kuwasaidia si watoto wajane ambao hatuna baba, hawana mama. Tunashukuru sana, Mungu akuongezee pale ulipotoa aweze kukuzidishia. Asante.
Amina.
Nimejitolea kuwashonea uniform. Hapa ni kata ya Mgembe. Tumefanya hivi kwa kata zote 14 za jimbo la Bukoba mjini. Sasa kata hii ya 14 bahati nzuri nimekuwepo mwenyewe na mimi nimeshiriki. Kiukweli nimeguswa kutoka moyoni. Kutoa ni moyo na sio utajiri.
Utoaji wa mifuko ya simenti 10 kila kata kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, pamoja na utoaji wa mifuko 10 ya simenti kwa kila kata kwa ajili ya ujenzi wa madarasa.
Pamoja na watendaji wa kata zote 14. Kama tunavyokumbuka, tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Stephen Rujaoka Byabato alitoa ahadi nyingi, lakini katika ahadi hizo mojawapo ilikuwa ni mifuko 140 ya simenti kwa jimbo zima, ambapo kwa kila kata watapata mifuko 10 10 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo leo hii tumekuja hapa katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa tumkabidhi mifuko yote 140 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Na mimi kwa nafasi yangu kama mkurugenzi nianze kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Advocate Stephen Rujaoka Byabato kwa kutimiza ahadi yake. Hakika mimi kama mkurugenzi nimefarijika sana. Uwepo wa mifuko 140 hii ni chachu kubwa sana. Sisi hapa halmashauri tumeshatoa mabati 1000, lakini mifuko na yenyewe tayari inaanza kuanza ujenzi wa misingi. Katika kila kata tuliahidi kwamba madarasa mawili yatakuwa yanaanza kujengwa. Lakini nifurahie vile vile hata wananchi wameitikia baada ya kuona mbunge wao ametimiza ahadi yao, na wenyewe wameitikia sana. Kwa hiyo nishukuru sana na nikuombe upeleke salamu kwa mheshimiwa kwamba tumeipokea na leo hii itafika kwa walengwa kwa kila kata, wako watendaji wote hapa.
Byabato, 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 wewe. Hapo ameitwa mara tatu ili kuweza kupima mafanikio yake. Ni muda mrefu kwa uchache, tuendelee na ili. Byabato amekiwezesha kikundi cha bodaboda Nyakanyasi kulipa mshahara kwa karani kuanzia Oktoba 2020 hadi 2021. Pampu kwa ajili ya mafundi bodaboda zimetolewa 20 bure ili kuwapunguzia mzigo. Sakosi ya bodaboda imepatiwa kompyuta, printer, UPS pamoja na flash. Mbunge Byabato ametoa gari kwa ajili ya kubeba miili ya marehemu, ambapo mpaka sasa watu zaidi ya 500 wamepata huduma hiyo ndani na nje ya mkoa wa Kagera. Byabato, kabla daraja jipya la Kyabitembe alijajengwa na serikali kupitia kwake, alichangia 400,000 ili kuwapunguzia adha wananchi wa kata ya Nshambya na Rwamishenye ya kupata huduma.
Hapa panaitwa Kyabitembe, daraja linalounganisha Nshambya na kata ya Rwamishenye. Tulikuwa tuna daraja hapa limeharibika kabisa. Wakati tunapita kuomba kura, mimi nikiwa naomba kura za ubunge, ndugu yangu Godson akiwa anaomba kura za udiwani wa kata ya Nshambya, na baadaye Mwenyezi Mungu akambariki kuwa mstahiki meya. Tulipokea kilio cha wananchi wa kata hizi mbili ya Nshambya na Rwamishenye na tukaahidi tutafanya kazi. Tulipowasiliana na wenzetu wa TARURA tukajua wameomba pesa takriban milioni 600 kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu kubwa upande ule. Na sasa uwezekano wa kupata milioni 600 kwa haraka haraka haukuwepo. Lakini tukajiimu sisi wananchi wa kata hizi mbili kwa kushirikiana na uongozi na kamati iliyoundwa, Tukachanga pesa, tumesimamia wenyewe, tukaondoa ile daraja la kwanza ambalo lilikuwa la muda baya baya. Sasa tumetengeneza daraja jipya zuri kabisa.
Byabato amechangia ujenzi wa vivuko mbalimbali pamoja na barabara mbalimbali ndani ya jimbo. Mbunge huyu kijana amechangia fedha za kutunza madampo, hasa dampo la Uswahilini. Je, Byabato kwenye michezo yukoje? Amechangia huko usiseme, kutoa fedha za mfuko wa kuwezesha vitu kwa ajili ya ukamilishaji wa ufungaji wa taa katika uwanja wa Kaitaba ili michezo iweze kuchezwa usiku. Byabato ametoa mipira 3 hadi 4 kwa timu za bodaboda ili kuendeleza eneo hilo katika michezo. Byabato amechangia mengi na mengine zaidi. Amechangia ujenzi wa ofisi ya CCM kata Rwamishenyi, mifuko ya simenti, fedha taslim pamoja na matofali zaidi ya 200.
Mheshimiwa mbunge amenituma siku ya leo nije nikabidhi matofali 200 ambapo thamani yake itakuwa ni shilingi 260,000, si ndio? Ndio.
Byabato amechangia milioni 5 ya ujenzi wa msikiti. Byabato amechangia milioni 1 katika ujenzi wa kituo cha afya
Nyanga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana niliahidi kwamba nitakapojaliwa na Mwenyezi Mungu basi nitatoa japo sadaka kidogo tu kwa ajili ya kuendeleza msikiti wetu maarufu wa Jamia, lakini pia kituo chetu cha afya kinachojengwa kule katika kata yetu mojawapo inaitwa Nyanga. Na sasa nimejaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepata nafasi ya kufanya hivyo. Naomba mbele yako nimkabidhi Shehe wa mkoa wa Kagera shilingi milioni 5 ikiwa ni sadaka yangu ndogo katika eneo hilo, na shilingi milioni 1 ikiwa ni katika kituo chetu cha afya. Na naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki tuendelee kushikamana na kufanya haya mambo kwa pamoja.
Katika kuendelea kuleta afya, Byabato amewezesha ujenzi wa kituo kipya cha afya Kashai, ujenzi wa kituo kipya Kibeta. Mbunge wetu Byabato amewawezesha wanawake shilingi milioni 2.5 kwa ajili ya kufungua akaunti benki kupitia benki ya CRDB. Byabato amewezesha upatikanaji wa shule mpya Kashai na kuwezesha shule nyingine kama ilivyo kawaida yake. Mbunge wetu Byabato ameendelea kusimamia manispaa na miradi mingi ya fedha zinazotolewa na serikali zinaendelea kusimamiwa vizuri.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.